Na ni nyama za maiti, maiti nyingi. Tukakula tukashiba. Sasa kidogo kidogo ndo nikaona kumeletwa masanduku ya maiti. Sasa sijui walizitoa wapi, lakini zililetwa saba. Sasa tukaambiwa graduation yetu itafanyiwa hapo ndani ya masanduku ndani.
Kwa hizo masanduku.
Kwa siku ya kwanza tukapewa damu ya maiti. Sasa damu iko mingi kabisa, sijui walitoa wapi. Damu nyingi kabisa bwana. Tulikuwanga vijana saba hiyo siku, wageni. Tukasukumiwa kukunywa hizo damu, tukakunywa hizo damu, yani nilisikia tu roho yangu imechafuka kabisa, kasikia nitapike, lakini sikufanikiwa sababu niliogopa hata kutapika, sababu unaweza fanyiwa kitu yeyote yenye labda uko aware. Sasa hiyo siku nilipaka milango mafi mafi kabisa, ingine hata nachota napima pale kwa bedroom, wale labda wako na bibi na bwana wamelala hapo, mimi naweza chukua ile mafi na nipitishe hapo kwa hiyo mwanya kwa hapo juu kwa mabati hapo hivyo niwaangushie ndani. Sasa ikafika mahali tunaweza ua sasa watu. Tulikuwa tunaroga watu kabisa, watu wengi sana. Tunakuja kwa boma, tunachukua nguo za ndani za watu, masuruali za ndani tunasanya.
Eyo, inakuwaje watu wangu wa nguvu, inakuwaje watu wangu wa stamina? Kama kawaida, mimi najulikana kama Kaka na hii ni Kaka J TV. Hii ni kati ya shughuli ambazo kwa kweli zinazidi kutufanyisha ili tuweze kuingia mjini. Na zaidi ya yote na kuletea kati ya story ambazo kwa kweli ni kati ya story ambazo labda huenda zikakupa mshtuko, lakini kabla uweze kutizama, ningependa uweze kutufuatilia zaidi kwenye hii mitandao, ili wakati mwingine tukileta story kama hizi uwe miongoni mwa watu wa kwanza ambao watakuwa wanazipokea. Leo niko na mgeni wetu ambaye ningependa tu aweze kujitambulisha ili aweze kutupatia story yake. Kwa hivyo leo ningependa tu nimpe ruhusa aweze kutusalimia, ajitambulishe, ametokea wapi, chimbuko lake ni la wapi, na zaidi ya yote aweze kutupa story ya kwake. Karibu sana mtazamaji, zidi kusukuma nasi hadi mwisho. Mambo vipi mwana?
Poa sana. Ya, mwanzo kabisa niseme asante sana kaka kwa kunipa hii nafasi kutoa stori yangu na pia kuzungumzia safari yangu ya muziki.
Kweli. Kweli.
Ya, kwa majina naitwa Master Angel. Ya, Master Angel ni mchawi mwenye aliokoka.
Kweli.
Ya, mimi nilikuwa nimetekwa na shetani kwa miaka 5, nikamtumikia, tukafanya mambo mabaya, tukakula nyama za watu, tukakunywa damu ya watu, mambo mengi sana mabaya.
Labda ningependa tu kwa niaba ya mtazamaji wa kwangu ambaye anakutizama kwa mara ya kwanza uweze kutuambia ilikuwaje, na zaidi ya yote umesema kwamba ulikuwa mchawi, ina maana kwamba hivi sasa umeweza kuokoka. Utupe safari ya kwako, namna ambavyo ulijipata ndani ya nguvu hizi za giza, na zaidi ya yote uweze kutujulisha namna ambavyo uliweza kujinasua.
Okay. Niseme nyumbani mahali nimezaliwa mimi mwenyewe, nimetoka upande wa Marani. Na kama kawaida wenye mnajua Marani kuna sifa yake. Naona kama Ukambani kuna sifa yake, for example ukisikia maembe ama watermelon unajua ni Ukambani. So upande wa Marani pia ukisikia jina ujue ni headquarter ya wachawi. Hapo ndo nimezaliwa kwa familia ya watoto 11. Mimi tu ndo nilikuwa kijana, hao wengine wote 10 ni mademu. So pale nyumbani kama kawaida kuna watu watakuchukia, wengine watakupenda. Sasa kama mimi nilipata kuchukiwa tu na kila mtu, na sijui makosa ni gani. Labda ni venye nilikuwa nafanya vizuri kwa mtihani, sababu masomo yangu ilikuwa masomo mazuri sana. Sikuwahi pata hata namba 2. Nimeshinda tu nikishika namba 1 hadi form 3. So ilikuwa 2017 usiku nikiwa form 3, nilikuwanga 17 years. Usiku wa saa 5 kama mimi nimelala, nikasikia mlangoni kuna bishwa, kukabishwa masaa nyingi sana. Nikashindwa hii masaa saa 5 ni nani huyu ananibishia mlango? Hiyo kitu ilisumbua roho yangu sana. Venye tu alizidi kukonga, ikawa too much. Sasa ikabidi niende nifungue nijue ni nani huyu ananiamsha usiku. Kwenda kufungua mlango nilikuwa natetemeka kabisa, sababu kwa nyumba yenye nilikuwa naishi nilikuwa nalala peke yangu, ile nyumba ya vijana.
Kweli.
Yeah. Kufungua tu mlango hivi Sikuamini macho yangu. Nilishtuka sana kumuona anti yangu ako uchi, uchi wa mnyama kabisa. Nilishtuka sana. Hapo ndo akaniambia, hii masaa yote mimi nakuita, kwa nini hujasikia ufungue mlango? Nikamwambia nilikuwa kwa usingizi, ni saa hizi ndo nimeshtuka. Sasa sijui alifanya magic, ikawa sa chochote kenye ananiambia mimi nafuata. Hapo ndo aliniambia nirudi kwa nyumba, nitoe nguo zangu, nibaki uchi vile yeye hapo. Through ile magic yako nayo, nilijipata nimerudi kwa nyumba, nikazitoa nguo zangu, nikatoka nje bila nguo sasa. Hapo ndo alinikumbatia huyo anti yangu. Akanikumbatia kabisa hivi. Nilishtuka hata karibu ni faint. Akanishika mkono, akaniambia tuende. Sijui napeleka wapi. So alini confuse na ile power ya kishetani. Nikakuwa confused. Sasa hapo ndo alinitoa nje ya compound. Fika tu nje hivi nikashtukia kumuona fisi. Kuna fisi wachawi sana sana wanamtumia. Fisi alikuwa hapo, fisi ya white na ni mnono mkubwa kabisa. Anti yangu akakalia mbele, akaniambia nikalie nyuma. Venye tu tulikalia hivi, fisi alitoka mbio. Speed. Fisi alienda mbio. Kwa masaa kidogo tukajipata katikati ya msitu. Sasa hapo kwa msitu ndo niliona mambo ya ajabu yenye sijawahi ona. Nilifika pale kwa msitu nikaona watu wako wengi, wako uchi, kuna wamama, kuna wababa, kuna maguka, kuna yani watu wengine, watu wakubwa wa heshima zao, lakini wako hapo msituni. Sikuamini. Hapo ndo nilianza kuona kuna sura mpya mgeni, yani sura si mgeni sana kwa macho yangu. Kuna majirani, kuna watu wa village yani wako tu hapo msituni. Ya ajabu kulikuwa hadi na pasta hapo msituni. Pasta ako hapo, pasta kabisa anaombea wachawi, sijui anawaombea wafanye nini. Lakini sasa tukapata kama pasta ako hapo anatoa huduma kabisa, anaomba vitu yenye mimi mwenyewe sielewi, hata sisikia anamaanisha nini. Akapiga hiyo maombi kabisa tukiwa hapo, akapiga maombi. Sasa ikafika ni masaa watu wageni kuintroduciwa sasa, waletwe mbele wajulikane. Hapo sasa ndo tuliitwa mbele. Hapo mbele kuna sanamu, kuna nyoka ilikuwa hapo kubwa sana na iko na kichwa ya mtu, lakini upande wa chini ni nyoka, ni kubwa kabisa. Hiyo sasa ndo inaabudiwa. Wakati tumeitwa pale mbele, tukaambiwa sasa tunampea sifa kwanza, tunamuinamia, tunamwabudu kabisa, hadi tukaambiwa tumulambe. Sasa tukafanya hiyo mambo kabisa pale, sababu hatukuwa na otherwise, yani hakuna vile tungejitoa pale. Tuko place yenye hatujui tuko upande gani. Tulilazimishwa kumwabudu, tukainama hapo, tukafanya vile Waislamu wanafanyanga, tukamuinamishia, tukamwabudu, tukamuita majina yenye sijui, ikawa sasa hadi tunaweza speak in thanks, tukaongea vitu hatuelewi kabisa. Ai, kwa masaa kidogo sasa ndo akatuambia sasa tunaweza simama. Hiyo sanamu iko hapo ya kuabudiwa. Tukasimama sasa, akatufanyia maombi yenye ni maombi ya mwisho sasa. Akaongeongea vitu zenye hatuelewi kabisa hapo, akamaliza. Kidogo kidogo watu wakaanza kudisappear mmoja pa mmoja, wale wachawi sasa. Sisi hatukurudishwa nyumbani, tulipelekwa kwa kishimo kikubwa sana pale msituni, tukaenda tukafichwa mahali. Tulifungiwa mahali iko giza, hata huwezi jua ni saa ngapi, uko tu kwa giza kabisa. Hatuko kule hiyo siku ya kwanza, tulishinda hapo njaa kwa hiyo shimo, hatujui mchana iko usiku imefika. Kidogo kidogo ndo ikafika masaa ya watu kurudi sasa. Hapo ndo tukajua inaingia usiku. Tulianza kusikia makelele, sauti za watu wanaanza kuimba, wanapiga ngoma. Sasa hapo ndo tukajua imeingia usiku. Wakapiga hizo ngoma pale, wakasipiga, wakasipiga. Kidogo kidogo ndo mtu akatuma akatukujia pale kwa shimo. Sasa hapo ndo tuliletwa tena, tukaambiwa tufanye ibada kama kawaida. Wakaanza kuomba hapo, wanaleta vitu wanakula, wanashiriki ngono pia, juu ilikuwa lazima washiriki ngono. Ni ushike ule mwenye unaona ako sawa na wewe. Na ilikuwa lazima kila mtu ashike mtu wake. Wanafanya hizo vitu kabisa, sisi tukiangalia.
Wakafanya, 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 wakaombewa na pasta, maombi ikafanywa, vitu zikatendeka, wakaleta maiti zenye najua wakiendanga kuna wenye wanarudingi na maiti. Juu kama leo imeisha, mumeenda, mnatumwanga mission wenye wamekuweko. Ni mkienda mrudi na kanyama. Mtu asirudi bila kitu. Sasa wakaambiwa na huyo pasta mwenye alipata zawadi alete. Ndo wakaanza kuleta tunyama sasa, kuna maiti ya mtoto, vitu kama hizo zinaletwa sasa. Sasa tukaambiwa sisi kama wageni tutafanya nini? Hatutakula hizo nyama.
Hiyo ni siku ya ngapi?
Ni siku ya pili sasa. Tuko pale msituni, hatujafunguliwa kwenda manyumbani kwetu. Sasa hapo ndo sisi tukapewa kwa siku ya kwanza tukapewa damu ya maiti sasa. Damu iko mingi kabisa, sijui walitoa wapi. Damu nyingi kabisa bwana. Tulikuwanga vijana 7 hiyo siku wageni. Tukasukumiwa kukunywa hizo damu, tukakunywa hizo damu, yani nilisikia tu roho yangu imechafuka kabisa, kasikia nitapike, lakini sikufanikiwa sababu niliogopa hata kutapika, sababu unaweza fanyiwa kitu yeyote yenye labda uko aware. Tulikula hizo nyama hadi nikasikia hiyo damu, hadi nikasikia like akili yangu imechanganyikiwa. Nilipoteza fahamu kabisa sasa. Ikabidi sasa yani niko tu kenye wanasema ndo mimi nafanya. Sasa hiyo siku ya kwanza walitupea hiyo damu tukakunywa. Tukakunywa kabisa tukashiba. Wale sasa wakati ulipofika wa kurudi, sisi tukarudishwa kwa ile shimo. Wakatuweka hapo ndani. Hapo sasa ndo tulifichwa siku ya pili. Wale wakaenda. Wakarudi siku ya tatu. Sasa hii siku ya tatu hii ndio ilikuwa siku ya sisi kufanyiwa sasa graduation, yani officially tukue wachawi sasa. Juu washatuweka mapepo, wameshatuweka vitu mbaya mbaya, tumekula manyama, tumekula vitu mbaya kabisa. Sasa hii siku ya tatu tena tukatolewa pale kwa shimo, tukaletwa, tukaombewa, wanatukatakata kwa mgongo. Hata hii mgongo yangu hapa hivi kuna mahali nimekatakatwa hivi. Tulikuwa tunachanjwa hivi, tunarushiwa tumadawa. Sijui ni kuonesha ama hapa nyuma nimechanjwa sana mgongo yangu.
Angalia tu tuki.
Yeah. So tulichanjwa wakatuwekea hizo madawa. Sasa hii siku ikawa ni siku ya sherehe sasa. Sisi tunapewa vitu mzuri mzuri tunakula. Mimi nilitarajia labda tutaletewa vitu kama samaki hivi, kuku ama nyama ya ng'ombe, lakini kumbe mambo ni tofauti pale kwa msitu. Sasa hapo ndo walituletea manyama zililetwa nyingi sana, nyama za watu wamekufa sasa. Watoto wako hapo, vichwa, mikono, matako zimejaa hapo za watu wakubwa, hizi sehemu za kiume ya mwanamume na ya mwanamke siku hapo nyingi, matiti imejaa hapo. Walileta tu kwa masufuria kubwa kubwa. Zinachemshwanga tu kidogo hivi, si eti inachemshwa sana sababu mtu akishakufa hiyo nyama inakuanga soft. Yaani ni ile tu kuifanya ikuwe warm. Unaona? Sasa wakasichemsha tu kidogo hivyo, wakasileta sasa.
Kweli.
Tukaambiwa sasa ni kusherekea kabisa sasa. Bwana, mimi sikuamini bana. Mimi labda niliona ni mwisho wangu wa dunia. Juu vitu niliona hapo ni vitu zenye si za kawaida kabisa.
Kweli.
Ilibidi tumekula hizo manyama sasa. Tukakula hizo nyama kabisa. Sababu unajua hizo siku tatu siku hata nimekula kitu na niko njaa. Sasa ilibidi tu niukule ama kuendelea kuumia.
Ndio chakula hiki. Kweli.
Mimi na hao wenzangu wageni pamoja na wachawi wengine, hii nyama tulikula kabisa pana. Na ni nyama za maiti, maiti nyingi. Tukakula tukashiba sasa. Kidogo kidogo ndo nikaona kumeletwa masanduku ya maiti sasa. Sijui walizitoa wapi, lakini zililetwa 7. Sasa tukaambiwa graduation yetu itafanyiwa hapo ndani ya masanduku ndani.
Kwa hizo masanduku.
Sasa tulikamatwa by force tukaingizwa ndani. Hapo sasa ndani sijui nilikaa siku ngapi. After tumeingizwa ndani, sanduku ilifunikwa, ni moshi tu ilijaa hapo ndani. Ukipumua unapumua tu hiyo moshi. Unapumua hiyo moshi kabisa. Sasa siku yenye tulifunguliwa, mimi nilipata niko manywele, manywele kila mahali, mwili yangu yote ni manywele, hata kwa uso ni manywele kubwa kubwa. Mimi sasa nikashindwa nitaenda namna gani sasa nikiwa na manywele hivi, niko kama nyani, manywele kabisa. Lakini wakatuambia tusikuwe na wasiwasi. Sasa hapo haraka haraka Wakaleta mtu akatunyoa hizo manywele, mtu ukakuwa sawa sasa. Sasa hapo ndo tulipewa, kuna dawa tulipewa, unaona hii sehemu ya mwanamume, hii mkia na kitu ya mwanamke. Kuna venye zinaunganishwanga, alafu zinaongezwa dawa ingine kidogo, unafungiwa kwa karatasi na kitambaa ya white ndani. Sasa kila mtu alipewa hiyo kwa hawa watu wageni. Tukapewa hiyo kitu tukaambiwa hii ndo iko na nguvu. Hii ndo iko na nguvu sasa. Hii kitu nisiwahi poteza na mtu asiwahi iona.
Mhm.
Nifiche kabisa siku zote, isiwahi julikana kabisa. Sasa tukaruhusiwa kuenda manyumbani kwetu.
Baada ya siku kadhaa.
Sikujua naona ile wakati tulifungiwa kwa masanduku, hatukujua tulilala hapo ndani siku ngapi.
Mm.
Sasa wakati tuliruhusiwa kurudi manyumbani, ilikuwa ni usiku bado. Mimi sasa nikachukuliwa na mwenye alinileta na wale wengine wakachukuliwa hivyo. Anti akachukua ile nyang'au yake akanipandisha na wale wengine wakachukuliwa. Kwa masaa kidogo niko nyumbani.
Mhm.
Sasa wakati nilifika home, asubuhi ilipofika, hata madhe na masista zangu na babangu walishtuka sana
Kukuona.
kuniona tena. Sasa hapo ndo niliulizwa nimekuwa wapi wiki mzima. Na mimi hata sikuwa najua kitu kama nimeenda wiki mzima. Mimi nilijua tu ni ile siku niliendanga ya kwanza. Mimi nikawaambia nimekuwa. Nao wanasisitiza nimepotea wiki moja. Sasa hapo ndo babangu alichukua kiboko, akaniweka viboko mingi sana. Sasa kwa ile hasira nikatoroka. Nikaenda kwa anti yangu.
Yule mmoja.
Huyo mmoja tu. Nikamwambia venye nimefanyiwa. Akaniambia nisikuwe na wasiwasi, nikae kwake hapo, atarudi aongee na wazazi wangu, nipate kurudi home.
Mm.
Sasa hapo ndo aliendanga, akaongea na wazazi wangu, na hiyo maneno ikaisha. Nikarudi home. Sasa kurudi home, hata ile nini ya kwenda shule ile memory ilipoteanga.
Mhm.
Sikupata kurudi shule juu nilikuwa confused, nafanya tu vitu zenye si za kawaida. Sitaki hata kuona kitabu, nasikia tu kuchoma vitabu za watu, hao masista zangu.
Mm.
Yaani memory ya masomo ikapotea.
Hutaki kuona masomo tena.
Sitaki kuona masomo kabisa. Nasikia tu yani kufanya vitu vibaya. Na hiyo kitu nilipewa niko nayo tu. Nimeifungia hapa hivi kwa kiuno hapa, haiwezi onekana kabisa.
Mm.
Sasa hiyo siku nikarudi home nikalala. Kulala siku moja, siku ya pili sasa ndo auntie akanikujia usiku.
Tena.
Kaniambia sasa ni ushahitimu kuwa mchawi, ni tufanye mission sasa.
Mm.
Kamuuliza tena mission gani?
Mm.
Kaniambia sasa hiyo kitu ulipewa lazima ifanye kazi.
Mm.
Usipofuata sheria labda maisha yako itapotea. Sasa nikasema mimi kuisha.
Mm.
Najua yeye ako na power kuniliko mimi. Sasa anaweza fanya magic, ile nguvu inanichanganya ama inaweza nifuta. Kenya ananiambia tu mimi nafuata.
Mm.
Sasa akanikujia usiku akanitoa saa 5 tukaenda mission. Kunifunza venye nafaa nifanye mambo sasa nikishakuwa mchawi. Sasa hapo ndo siku ya kwanza kabisa alinitoanga akanipeleka kwa boma ya mtu.
Mm.
Akaniambia mimi ni hapa na yeye akaingia kwa boma iko next. Ni kusumbua watu wasipate usingizi hapo.
Mm.
Ni kuwasumbua kabisa. Unawagongea milango, madirisha, mabati unazipiga kabisa. Wakiamuka unatoroka, unakimbia unajificha kwa kakona hivi.
Mhm.
Sasa ukiwa na kale kadawa nilipewa, nikifumba macho.
Kweli.
Wale wanakutafuta, wanakutafuta kila kona, mimi nawaona lakini hawanioni.
Wewe unawaona kabisa. Mhm.
Wanatafuta mwenye anawagongea milango anakosekana, wanarudi kwa nyumba, wanalala. After dakika 5 tena mimi ndio huyo. Nawagongea kabisa, nagonga kabisa wakose usingizi. Yaani nawasumbua kabisa. Tukasumbua hivyo, tukasumbua hivyo. Kafika inakaribia masaa ya asubuhi.
Mm.
Ule ndiye akanikujia mbio mbio. Akaniambia sasa inaelekea kufika asubuhi. Tufanye nini? Turudi. Tukarudi home.
Mhm.
Mimi akaniingiza kwetu na yeye akaenda kwake. Siku ya pili hivyo tena. Akanikujia tena usiku.
Mhm.
Akaniambia sasa mission kila siku inakuanga na mambo yake. Hatuwezi shindia kitu kimoja kila siku. Kila siku una advance. Kenye ulifanya leo si yenye utafanya kesho.
Mhm.
Sasa umepita hiyo kiwango, hiyo unaachia wale wageni sasa. Sasa hiyo siku ya pili ndo akanipeleka tena boma nyingine. Sasa hii akaniambia ni kupaka mafi. Unaona mafi labda ni kuni, hiyo ama ni chote kwa choo.
Yes.
Nipake milango, madirisha, Zingine hata namwaga kwa kisima ndani. Unaona kama kuna wale wanachotanga maji ya hii ya mvua, wale wanasanya hiyo maji. Kiwa pale kwa drum, tunaweka mafi ndani. Yaani kufanya tabia mbaya. Sasa ikawa mimi nikaona na enjoy venye nasumbua watu. Wanaamka, wanasunguka, wananikosa. Wanarudi kwa nyumba tena nawasumbua. Ikawa sasa hiyo kitu imeniingia, ni enjoy sasa. Naweza fanya hii boma, niende kwa nyingine na nyingine. Sasa hiyo siku nilipaka milango mafi. Mafi kabisa, ingine hata nachota napima pale kwa bedroom. Wale labda wako na bibi na bwana wamelala hapo. Mimi naweza chukua ile mafi na nipitishe hapo kwa hiyo mwanya kwa hapo juu kwa mabati hapo hivyo. Niwaangushie ndani. Wanatoka nje mbio na mimi nakimbia najificha. Sasa ikawa mtu unaenjoy kufanya hiyo kabisa. Na paka hii milango mafi kwa hii boma, naenda kwa boma nyingine pia napaka mafi, kuwasumbua kabisa. Hiyo siku ikaisha. Siku nyingine ikaingia. Juu niliambiwa kila siku lazima ufanye kitu tofauti, usirudie ya kusumbua.
Ya kusumbua.
Sasa tukafika kiwango sasa mahali tunaweza ua sasa wanyama.
Mm.
Kama umefuga mifugo yako hapo kwa boma, tunakuja tunaua. Kama ni makuku tunasipea sumu, tunaziua. Kama ni kaumbo, kuna kaumba kakali hivi kanasumbua, tunakaekea.
Anasumbua. Mhm.
Kuna hizi vitu wanaume wanaekanga kwa mapua hapa hivi, sijui inaitwa, nasikianga sana sana inaitwa sijui ni dawa. Hiyo kitu sasa, hiyo kieka kwa ugali hivi alafu upatie mbwa ikule, mbwa atakonda kama ghasia na kufa na siku mbili.
Mhm.
Anakonda anakauka kabisa. Hiyo ni sumu mbaya sana kwa madogi.
Mm. Mhm.
Ikawa sasa tunaziekea kabisa. Mimi ni enjoy bwana kufanya hivyo.
Mm.
Tunaua kabisa hizo wanyama kabisa, tunaharibu. Ikawa sasa hiyo kitu imeingia ndani yangu sasa. Mimi hata naweza amuka usiku nienda kufanya bila hata kuambiwa.
Bila kuchukuliwa na anti yako.
Bila kuchukuliwa. Ikifika tu ni saa 5 ya usiku najua mission, masaa ya mission imefika. Haya, siku nyingine sasa nikaamuka. Ikawa sasa the more mnatembea, mnaenda mkipatana usiku sasa kwa barabara.
Mhm.
Juu ukipata mwenzako ako uchi, obvious unajua ni mchawi mwenzako, mnajuana, mnakoteana. Alafu mnaenda mission sasa. Ikawa sasa tunaweza ungana, tunaenda kwa boma kama umefuga ng'ombe, ng'ombe tunachukua miti.
Mm.
Na hii miti kubwa vizuri hivi.
Mhm.
Kuna dawa tulikuwa tunalambisha ng'ombe kwanza. Ndio tukiidunga ile mti haitalia.
Mm.
Sasa ikawa tunalambisha mang'ombe hiyo dawa, alafu tunasukumia mti kwa matako. Mti refu kabisa inaingia yote ndani.
Mm.
Alafu tunaikoroga, tunakoroga, ng'ombe anakufa. Ng'ombe akifa sasa tunamwacha hapo, tunaenda kwa boma nyingine.
Hivyo hivyo.
Sasa asubuhi, unajua tulikuwa tunafanya tu kwa kijiji.
Mhm.
Asubuhi wakati familia inaomboleza ng'ombe amekufa, sisi pia tuko tu hapo.
Unawahurumia kweli.
Unacheka tu, furaha imejaa ndani yako.
Mm.
Unawahurumia tu, yani unasema hawa wakijua kuna nyingine tena itadungwa, hawataamini.
Mm.
Sasa ilikuwa ni hivyo, tukiharibu kesho yake sisi ndio tuko pale mapema. Tunawasaidia kulia, lakini si eti namwaga machozi ya ukweli.
Ya ukweli ya. Mm.
Yangu inatoka tu ni ya furaha juu ya kitu nimefanya. Tulifanya hiyo shughuli bwana. Ikawa sasa nimependa hiyo biashara kabisa.
Mm.
Sasa ikafika mahali tunaweza ua sasa watu. Tulikuwa tunaroga watu kabisa, watu wengi sana.
Mm.
Tunakuja kwa boma, tunachukua nguo za ndani za watu, masuruali za ndani tunasanya, lakini kila mtu unaziweka kando.
Mm.
Hatuzichanganyangi, tunarudishia ule mkubwa wetu sasa kwa msitu. Anataka hizo sana.
Mhm.
Alafu kuna dawa anaziwekanga, akishaweka hiyo dawa anatupatia. Sasa tunatumia nguvu yetu pia na experience yetu ya ile wakati tumekaa kufanya hiyo kazi ya uchawi kumaliza mtu sasa.
Mhm.
Ikawa sasa tunatumia hizo viungo tulipewa, hii mkia ya mwanamume na hii roskoko ya mwanamke, tunatumia hizo sasa kufanya hadi ukufe kabisa.
Mm. Kweli.
Yaani unakuwa mgonjwa na uko hospitali, hata ukienda, hata ukipimwa hakuna ugonjwa unaonekana, na uko very serious, uko mgonjwa kabisa.
Hospitalini hawajui. Mm.
Na sisi tunakaza kamba kabisa, hata tulikuwa tunawapandia, kuna maharagwe huwa tunakupandia.
Mm.
Tukishachukua vitu zako kama ni hizo suruali za ndani, Tunatafutanga pia nywele. Tukipata nywele yako sasa, hiyo kitu imekuwa serious.
Mm.
Nywele ndo inafanyanga uchawi vibaya sana. Mtu asichukua nywele yako. Tukishachukua hizo vitu sasa, tunakasa kamba kabisa hadi tunakumaliza.
Mm.
Tukishakumaliza sasa umekufa, ijaishia hapo.
Mm.
Kishawekwa chini, bado tunakutoanga chini.
Ah.
Maiti inatolewanga chini. Na sie tunachimba ndo tutoe.
Mm.
Unaitwa tu, tunaweka kadawa kidogo ndani na ingine hapa juu. Halafu tunaita jina yako na unakuja.
Mm.
Sasa ikawa tunafanya hiyo biashara sasa, tunaua watu. Sasa hapo ndo ilifika mahali kwanza kwa kijiji yetu tuliua watu wengi sana.
Mhm. Mm.
Ikafika hadi point tukakuwa suspected. Ikabidi sasa tufanye uchawi kwa kijiji area yetu, tunatoka nje.
Area yenu. Mhm.
Ikawa tunatembea tunaweza enda hata Western sasa. Juu ile fisi, unajua fisi anaendanga mbio hata chopa haiwezi fikia.
Hey.
Tunaweza fika Western na madakika. Tufanya mambo pale na tunarudi. Sababu pande ile pia kuna wachawi na tunajuananga, tulikuwa tunajuana kabisa area kubwa.
Mhm.
Unakuja hata unajipata uko Narok, uko hata kwa Wakamba ndani Kitui.
Na mnajuana.
Unajuana kabisa sababu hiyo ni kikundi kikubwa bana. Huwezi niambia ati mchawi wa Kisii hajuani na mchawi wa Ukambani.
Mhm.
Wanajuana wote, hata waganga wanajuana. Hiyo ni kitu kimoja. Mganga ni mchawi bado. Sidanganywa tukienda kwa mganga labda atakutibu upone, hapana, bado ni mchawi.
Mhm.
Sasa siku yenye ilikuwa ni siku ya huzuni kabisa, kuna OCPD mwenye aliuawa sasa through uchawi.
Mm. Eh.
Walimtafuta sana, tukafanya hiyo bidii na tukamweka chini.
Mm.
Sasa wakati OCPD amekufa, ikawa sasa lazima, unajua ilikuwanga ni sheria, mkiua lazima mchukue tena muende mkule. Mkishamchukua mkimkula, kuna zile vitu muhimu kwa maiti zinahitajikanga hata kwa hospitali bado zinatengenezanga dawa.
Mm.
Hasa hizo tunarudishia mkubwa wetu, kama makende ya mwanamume, matiti ya mwanamke na hizo kibwenye ya mwanamke.
Mkubwa wenu. Mhm. Mhm.
Hizo vitu asiishange ama asipoteleangi chini, zinachukuliwanga.
Mhm.
Hizo bado zinaweza rudi kwa hospitali na sikatengeneza dawa.
Eh.
Sasa hizo tulikuwa tunarudishia pasta ule wa msitu, ndo anajua venye atasonga nazo mbele.
Mhm. Haya basi,